Sana sisi na Afrika Kusini, na kwa hiyo kwa jambo kubwa kama hili rais kualikwa na kukubali mwaliko na kwenda kushukuru, kwa kweli ni jambo la faraja kubwa, na tuwatakie tu wenzetu waliopo sasa waendelee kudumisha uhusiano mzuri uliokuwepo kati ya Tanzania na Afrika Kusini na kati ya ANC na CCM.
Uhusiano wa kiserikali haukuwepo kabla ya uhuru wa South Africa. Ilikuwa ni vyama vilikuwa na uhusiano. Baada ya uhuru kupatikana ndipo ukajengwa uhusiano kati ya serikali na serikali. Kwa tuko pamoja, marafiki, vyama ndugu, vyama rafiki, na tunafanya shughuli nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo katika jambo kubwa kama hili ambalo kila chama kimeundwa kwa ajili ya kupata ushindi katika uchaguzi, ni vema kwetu kama chama tukaenda kujumuika na wenzetu ANC.
Siku ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais Ramaphosa ilikuwa ni siku ya furaha kubwa kwa wananchi wa Afrika Kusini, sio tu kwa kushuhudia uapisho wa rais wao, bali pia kuwaona viongozi mbalimbali wa Afrika hasa Tanzania. Na hili lilidhihirishwa na shangwe kubwa zilizolipuka katika uwanja wa Loftus Versfeld wakati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipoingia uwanjani.
Of the United Republic of Tanzania.
Siku ya pili baada ya kuapishwa kwake na kabla hajafanya uteuzi wa baraza lake la mawaziri, Mheshimiwa Ramaphosa akamwalika Mheshimiwa Rais Magufuli Ikulu jijini Pretoria kwa mazungumzo. Hii ilikuwa ni heshima kubwa na ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kuzungumza na Mheshimiwa Ramaphosa kwa kipaumbele kikubwa licha ya kukabiliwa na majukumu mazito ya siku ya kwanza ofisini na kuteua baraza la mawaziri. Kabla ya kuanza mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli akatoa zawadi ya vitabu vya kusoma na kufundishia Kiswahili kwa Mheshimiwa Rais Ramaphosa, ikiwa ni juhudi zake za kukitangaza Kiswahili na kumhakikishia kuwa Tanzania inavyo vitabu na walimu wa kutosha kufundisha lugha hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Ramaphosa akaelezea kufurahishwa kwake na shukrani zake kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuhudhuria kuapishwa kwake, na akabainisha kuwa dhamira ya serikali yake ni kuendeleza na kukuza zaidi ushirikiano wake na Tanzania, ikitambua mchango mkubwa wa Tanzania katika uhuru wa Afrika Kusini, na pia akaahidi kuwa nchi yake itaajiri walimu wa Kiswahili kutoka Tanzania kwa ajili ya kwenda kufundisha lugha hiyo katika shule za msingi na sekondari.
So this has been a great, great opportunity for us to rekindle the linkages between our two countries, Tanzania and South Africa. And the President has also spent the whole time teaching me Swahili. So when I come to Tanzania, I'll be speaking fluent Swahili. So I will go on national television and speak in really good Swahili when I get to Tanzania. And I've accepted an invitation to visit Tanzania also later this year. So, President, it's been a wonderful opportunity for me to have this moment of having really good discussions with you on cooperation between South Africa and Tanzania, on trade, on investment, on cultural matters, on education matters. So it's really been a most satisfying morning to have this opportunity to talk.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amempongeza Mheshimiwa Ramaphosa kwa kuapishwa kwake kuwa rais wa awamu ya 5 wa Afrika Kusini na kumhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza na kukuza zaidi ushirikiano na uhusiano wake na Afrika Kusini, hasa kibiashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais Magufuli pia akazungumzia lugha ya Kiswahili na kubainisha kuwa Tanzania itawapeleka walimu wa kufundisha lugha hiyo, walimu ambao wanaifahamu vizuri lugha ya Kiswahili na wamepikwa vizuri kufundisha lugha hiyo.
Katika mazungumzo kama alivyozungumza, tunapenda kuleta walimu kutoka Tanzania kuja kufundisha Hapa pia. Na ndiyo maana leo tumempa kamusi za Kiswahili, tumempa vitabu vingi vya Kiswahili ambavyo vimeandikwa na Watanzania pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sisi tunafikiri kwamba katika njia hii itatusaidia kuitangaza vizuri lugha yetu ya Kiswahili. Lakini nimemwomba pia kwamba katika SADC angalau Kiswahili iwe miongoni mwa lugha ambazo zitakazokuwa zinatumika, ambazo tayari zimeshakuwa kubalika katika East Africa Community na African Union. Lakini pia kama alivyozungumza, tutashirikiana sasa katika masuala mengi ya biashara, uvuvi, miundombinu, maji na kadhalika na kadhalika. Na amekubali atakuja kwenye ziara rasmi kule Tanzania, na katika ziara hiyo atakapokuja ndipo haya mengine yote tutasign memorandum of understanding na baadaye kuendelea na mkutano wa SADC ambao utafanyika kwenye mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo ninamshukuru sana na nampongeza sana. Anasema sasa hivi ana kazi kubwa ya namna ya kuchagua mawaziri. Kwa hiyo ana kazi ngumu, lakini tunamtakia mafanikio mema. Ni rafiki wa Watanzania na chama cha African Union ANC ni chama rafiki cha TANU, na urafiki kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini umekuwepo tangu enzi za wakina Mzee Mandela na marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo South Africa oye!
Oi, South Africa.
Tanzania oye!
Oi, Tanzania.
Baada ya kumaliza ziara yake nchini Afrika Kusini tarehe 27 Mei mwaka 2019, Mheshimiwa Rais Magufuli akaelekea nchini Namibia ambako amefanya ziara ya kitaifa kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Dr. Hage Geingob. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hosea Kutako jijini Windhoek, Mheshimiwa Rais Magufuli amepokelewa na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Namibia Mheshimiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah, na kisha kuelekea moja kwa moja Ikulu ambako yamefanyika mapokezi rasmi akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Geingob. Katika mazungumzo rasmi kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Geingob, viongozi hao wamezungumzia uhusiano mzuri wa kihistoria na kidugu kati ya Tanzania na Namibia, na wakawaagiza mawaziri wa pande zote mbili kuitisha mara moja kikao cha kamati ya kudumu ya pamoja, yani Joint Permanent Commission JPC, ambacho hakijawahi kukutana tangu mwaka 1999 ili waweze kujadili maeneo muhimu ya ushirikiano ambayo yana maslahi mapana kwa pande zote mbili. Baadhi ya maeneo hayo ni ushirikiano katika biashara na uwekezaji, kilimo, mifugo na uvuvi, elimu ya juu, sayansi na teknolojia na kufundisha lugha ya Kiswahili nchini Namibia. Akikumbuka mchango wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Watanzania wote wakati chama tawala nchini Namibia SWAPO kiliposhirikiana na chama cha TANU katika harakati za ukombozi wa nchi hiyo, Mheshimiwa Rais Geingob amesema nchi yake ipo tayari kutekeleza makubaliano yote ya ushirikiano yatakayofanyika, huku akisisitiza kauli ya hayati Mwalimu Nyerere ya uhuru na kazi pamoja na kujitegemea. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Mheshimiwa Rais Geingob kwa utayari wake wa kukuza uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Namibia, na amesisitiza kuwa kwa kiwango cha uhusiano wa nchi hizi mbili hakuna sababu ya kuwa na kiwango kidogo cha biashara yenye thamani ya shilingi bilioni 59 na milioni 559 tu kwa mwaka. Ametaka mawaziri wa Tanzania na Namibia wakutane ndani ya miezi miwili ili kukamilisha maeneo mapya ya uhusiano, na ameahidi kuwa Tanzania inakamilisha maandalizi ya kufungua ofisi za ubalozi wake nchini Namibia. Nyakati za jioni katika siku hii, Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Geingob wamefungua mtaa mkubwa jijini Windhoek uliopewa jina la hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiitwa Julius K. Nyerere Street, ikiwa ni heshima ya kutambua mchango wake mkubwa katika ukombozi wa Namibia. Katika hafla hii ambayo imehudhuriwa na mtoto wa baba wa taifa ndugu Makongoro Nyerere, marais wote wawili wameelezea mchango mkubwa wa baba wa taifa katika ukombozi wa nchi za Afrika. Katika siku ya pili ya ziara yake nchini Namibia, Mheshimiwa Rais Magufuli ametembelea eneo la mashujaa, yani Heroes Acre, lililopo nje kidogo ya jiji la Windhoek, ambako ameweka shada la maua katika makaburi walimozikwa mashujaa wa ukombozi wa Namibia, baadhi yao wakiwa ni wale walioendesha harakati za ukombozi wakiwa nchini Tanzania katika kambi ya Kongwa mkoani Dodoma na ofisi za SWAPO jijini Dar es Salaam. Katika siku ya pili, Mheshimiwa Rais Magufuli pia akatembelea kiwanda cha nyama cha kampuni ya Meatco ambacho kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 630 kwa siku na kimeajiri wafanyakazi 650. Kiwanda hiki kipo tayari kushirikiana na Tanzania kuanzisha viwanda vya nyama, hasa ikizingatiwa kuwa Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo hususan ng'ombe na mbuzi. Baada ya kumaliza ziara ya kitaifa nchini Namibia, Mheshimiwa Rais Magufuli akaagwa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Geingob katika ikulu ya jijini Windhoek.